Tukiangazia madhara na ueneaji wa ukame ni kuwa makali ya njaa yanayoendelea kuwahangaisha wengi nchini yamepelekea shule mbalimbali katika kaunti ya Kajiado kupata chakula cha msaada. Zaidi ya wanafunzi wapatao 1800 wanadaiwa kuwa wamekuwa wakikosa kufika darasani kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Zaidi ya kaunti 25 hivi hadi sasa zinakabiliwa na janga la njaa.
Huku taifa likiendelea kukabiliwa na makali ya ukame, wanachama wa shirika lisilo la kiserikali la Faith Kenya Mission wametoa mchango wa pakiti za maziwa na mkate kwa wanafunzi wote wa shule ya msingi za umma ili kupunguza makali ya njaa inayoathiri shughuli muhimu kama elimu.
So we are here today to improve the lives, which is the mission of this foundation. Give water, improve literacy, and improve lives naturally just for the kids. So the goal of this foundation is to ensure that kids are able to study, and they cannot do that on an empty stomach. So we ensure that the tummy is full first before we proceed now to improve the literacy by giving them books and water and other needs that they might have.
Mpango huo uliozinduliwa hapo jana utahakikisha kuwa wanafunzi wa shule hii watakuwa wakipokea chakula hicho katika muhula uliosalia, kwani kaunti ya Kajiado imekumbwa na ukame unaowaathiri wenyeji kwa kiwango kikubwa.
Tumeweza kupata watoto ambao wako katika hali mbaya sana, wanahitaji vitabu, maji, nguo, na tumefanya tunaweza kuwasaidia. Tunaomba mashirika mengine yakuja tusaidie, watuunge mkono, kwa sababu jamii ndio hulea watoto, na tunaomba tuungane sisi wote tusaidie watoto warudi shule, waendelee na masomo yao.
Masomo kwa kiwango kikubwa kimeathirika katika zaidi ya kaunti 23 nchini kutokana na makali ya njaa na ukame unaoendelea kukithiri kila uchao.
Access to clean water, which has been a big challenge in most of the communities, considering the drought that has been currently occurring in Kenya. So currently we are here helping the kids. It came to our understanding that kids are having a hard time studying in class because most of them come from really poor backgrounds, especially in the public schools.
Kufikia sasa familia 150,000, hasa wakulima ambao wanategemea ng'ombe kama njia ya kujikimu, wanategemea tu msaada wa chakula. Samedika, Look Up TV.
Sasa kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira ni kuwa msimamizi wa idara ya upanzi